Bwana, binti wa kazi za ndani maarufu kama house girl katika jiji la Dar es Salaam hapa, tukio moja limetokea baada ya kukamatwa akiwa ametumwa chai na bosi wake, na alichofanya sasa akachukua kile kikombe cha maji ya kunywa ama cha kuchotea maji ya kupikia, kisha akakojolea na akachanganya na sukari, kisha akachanganya kwenye chai na hiyo ni baada ya kufuatiliwa. Nadhani walishtuka na kwamba kuna kitu cha tofauti kipo, na inaonekana amekuwa akifanya tabia hiyo kwa muda mrefu, na kama wanavyosema Waswahili kwamba za mwizi ni 40, basi akawa amedakwa siku hiyo.
Huyu binti katumwa chai, kumbe kila siku ana kazi ya kupika chai, kutulia mikojo.
Kwa hiyo tujaribu kuwa makini sana na wadada wetu sasa hivi.
Leo katumwa chai na Trisha. Mambo ambayo tunaona kwenye mitandao tunajuaga ni uongo, jamani, ni ukweli. Huu hapa ni mkojo, hiki kikombe cha kuchotea maji ya kupikia ya jikoni diaba. Trisha kamtuma chai, kama Mungu roho yake leo ikasema imfuatilie. Kumfuatilia jikoni, binti huyu kaenda anainama chini, kakojoa, kachukua kikombe cha maji masafi, Kakojoa, katia kwenye kikombe cha chai, anatia sukari, amkorogee mwenyewe, anamwona nyuma, na katia na kwenye diaba la maji masafi ambayo tunapikia huyu.
Katia mpaka kikombe cha chai. Sasa mimi namkuta ambaye unafanyaje, anatetemeka. Mara ngapi umekojoa kwenye unafanya hivi? Mara ngapi?